Ndugu yangu, natumai binti anakaa hapa.
Hapa kweli ni nyumbani kwake na mimi ndo mumeo.
Sasa nimemkuta hapo watu wamemjalia, wengine wanampita pita tu, wanawake wenzake wanashindwa kumstiri, wanampita pita tu. Sasa mimi nimeulizia ulizia kwa vijana vijana hapo kati nimewakuta hapo. Nikamwambia anakaa hapa. Sasa nimeona sina budi nimsaidie. Kambeba ndo hivyo, nimemkurusa kukurusa hivyo hivyo japokuwa. Mimi bwana sina budi niondoke. Viatu vyake hivi.
Asante, asante, asante sana, asante sana.
Haya bwana, asante. Haya ndugu yangu, haya. Asante sana mimi. Asante, uwe na safari njema.
Ulikuwepo wapi?
Nilikuwa kwa mwanangu, nilikuwa na kikao nini.
Ina maana mimi simu zangu uzioni ninavyokupigia simu, si ndio?
Sasa simu situkiwa kwenye kikao lazima simu unaweka pembeni, huwezi kupokea simu.
Kwa hiyo nakupigia simu naziangalia tu nazichukulia poa poa, si ndio?
Sio nilikuwa nakupotezea, nilikuwa na mwanangu na kikao nini, nilikuwa na Zegi kule, tulikuwa na kikao. Tulikuwa na kikao muhimu sana yani. Tulikuwa kwenye kikao, yani hicho kikao ni muhimu sana.
Umuhimu gani? Yaani kwa hiyo mwanao na mimi nani mwenye umuhimu?
Sasa hiyo michongo kumdharau Zegi mimi si mind bwana. Vipi mimi nishakwambia wewe mwanangu, nilikuwa na kikao muhimu sana. Kwani ulikuwa unasemaje kwani mbona michongo hiyo?
Basi naomba tuingie ndani tuongee. Fungua mlango.
Sasa tuingie ndani tufanye nini?
Si tunaongea mpenzi wangu jamani, eh? Kwani una nini? Eh? Hebu tuingie ndani tuongee tukazungumze tuyamalize.
Mimi bwana michongo kumdharau salamu mwanangu bwana Zegi mimi si mind bwana. Sasa unasema sijui Zegi na wewe na Zegi bora nani bwana? Yule pale ana michongo fulani ya kunipeleka kutoka kunitoa hapa kunipeleka kule juu. Sasa wewe unasemaje hivyo?
Kwa hiyo huyo mwanao ndo bora sana kuliko mimi, si ndio?
Kwani nisikilize, kwani wewe hapa umekuja kwa issue gani?
Si nimekuja kuongea na wewe mpenzi wangu, nimekuja kufanya nini hapa?
Hata kama umekuja kuongea haina shida, yani fresh tu, lakini sasa wewe unasema sijui ulikuwa wapi, sijui unamdharau Zegi, sijui na nini, mimi mchongo si mind. Kama vipi bado mimi naenda kule kuongea na mwanangu, wewe kama vipi bwana wewe sasa.
Hauna muda eh? Hauna muda, si ndio? Kwa hiyo yani wewe mimi nakuweka mjini, na kugharamia, na kuvalisha, kila kitu juu yangu, kula kwako juu yangu. Leo unaniona mimi sina maana, si ndio?
Sasa sikiliza. Hata kama ndio fresh nini na nini hapa umenipangia mimi wewe chumba, unanifahamu? Wewe leo umenitoa sasa ndo kila mtu utangaze hapa hadharani, kila mtu ajue kama umenipangia chumba, kila mtu ajue unaninunulia vivazi, sijui na nini unaninunulia masimu nini na nini, unaongea ongea nini hapa barabarani kila mtu anapita. Mlango wenyewe nimefunga watu hapa kila mtu anapita. Unajua barabara yenyewe hii kubwa, kila mtu anapita. Alafu tena kila mtu ajue tena wewe unaninunulia simu, unaninunulia nini? Mbona unanidharaulisha bwana kama hivyo bwana?
Na kudhalilisha kitu gani wewe?
Bwana.
Hebu jiangalie wewe. Eh? Ulikuwa hivyo wewe? Pesa si zangu mimi. Yaani mimi leo wewe ulikuwa na suruali moja, shati moja mwezi mzima, si ndio? Leo unabadilisha nguo, mavazi, simu, nini, unajiona mjanja sana, si ndio? Eh?
Mimi sitaki kuwa na wewe saa hizi.
Haya, haina shida, utanitafuta. Najua utanipigia tu simu yangu. Ipo siku.